Previously.
Sisi hatutakubali mtu yeyote abomoe kanisa hata kama ametoka wapi.
There is a court order. Hiyo kanisa inafaa ibomolewe, mambo yote nimesecure, tuko sawa.
You are the MCA, busy doing nothing.
What are you talking about?
Huku nje hakuna kitu tunafanya. There is nothing you are doing for the wananchi.
I am on the side of the people. Sini kuko side ya mheshimiwa. Huh?
Even if it means
Oh. Okay. So you mean you are trying to bribe me?
No, I'm not talking about that.
Unataka kunibribe?
Sasa nilikuwa nataka kuonyesha hapa hivi. Naona ile yenye tulifanya hapa hivi. Naona iko na likes ngapi?
Yes.
Naona umesonga?
Si mbaya sana.
Eh, umesonga we.
Nine, ni 9, 947.
Ah, 9.47 likes. Ah, umeona uko sawa?
We, tunasonga vizuri.
Ah, uko sawa, si ndio?
Si mbaya sana.
Ah, kuna hii ingine.
Aha.
Unaona? Sasa kenye imebaki sasa tufanye ni kuweka effect kadogo tu.
Ebu, ebu. Aha.
Effect kadogo tu, lakini hapo ndakuwekea.
Hata actually hapa nakaa younger, eh? Hata ukiangalia haikai mbaya sana.
Ah, unakaa kakijana kadogo.
Si mbaya.
Ah, eh.
Ehe.
Unaona sasa? Tukiongeza ka effect kadogo, ah, uzee itaisha kabisa.
Very good.
Mhm.
Aha.
Eh.
Nini mpya soko?
Kuna hii kitu ina trend. Kuna hii ya #FindMarvinAroko. Ah, unaing'am?
Mavica. Ah, Marvin Aroko.
Marvin Aroko, eh.
Huyu kijana si ni blogger?
Eh.
You know what?
Mhm.
Mimi nataka kupost kuhusu hiyo. Nataka press conference.
Ah, bas.
Niongelee kwa sababu hii inaweza kuwa kitu ya kutusaidia.
Bas, eh.
Utanirekodi?
Eh, sahi tu.
Nirekodi? Nirekodi.
Edi, umecheki huyu manzi ame tu unite huko Telegram.
Mi hata sikuangi hiyo Telegram by the way.
Ah ah.
Juu wewe stori zote za watu wana unite watu ni wewe tu unanipeanga. By the way, speaking of vitu zina trend, Sijui kama ulikuwa umeona, unajua naonanga ukikula pork sana kwa njia.
Eh. Napenda pork mbaya.
Kwanza street hizo za street hizo.
Eh.
Ushaijiuliza hiyo part unakulanga ya pork inakuanga gani?
Ai, si bora ni tamu, kwani naanza tena kuuliza hii ni nini? Si bora ni nguruwe?
Kuna story bro nimeona hapa and I thought it's good if you know about it.
Eh. Gani hiyo?
Apparently, a pig's vagina is the most addictive and the sweetest.
Eh.
No, no kidding bro.
Edi, acha ufala.
Si jokes.
Yaani unamaanisha sehemu telezi ni tamu kila mahali.
You need to ask your guy. Hiyo ni part gani ya nguruwe anakuanga akiwachomea chomea hapo.
Alitoka kwa stage tautwa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa.
Chunga sana.
Kila mchango, kila mti anapanda bila juu, caption chini lazima ionekane sahi. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana, kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana, kelele juu, roho
Tuanze kurekodi sasa.
Nimejua kwamba Marvin Aroko amepotea.
safi nyuma ya show ya maana.
Hajulikani alipo. Hivi sasa tunaongea. Fununu ni kwamba alipotea pale kwa stage. Ni nani anashinda pale kwa stage? Ni nani ako na connection pale kwa stage? Mnafaa mjue ni nani. Mimi kama mwakilishi wenu sitakubali mambo kama haya yatokee. Huyo kijana amekuwa akisaidia jamii, akifichua maovu, na sasa wenye wanatenda maovu wanafuja pesa ya wananchi, wanajua aliko. Pengine hata amekufa, hatujui. Mimi nataka polisi wachunguze. Polisi wachukue nafasi yao vizuri, wachunguze, wajue kijana yuko wapi. In fact, kama hatutaona huyo kijana by next week Tuesday, nitamobilize watu wa mtaa wote, wamama, wazee, vijana, tutaenda hapo mtaani. Tutaenda hapo, tutakuwa na march moja hatari. Hii maandamano lazima tutaita, na hatutaki viongozi ambao wanapoteza watu wetu hapa kwa sababu ya vitu ambazo hazieleweki. Mnachagua mtu anaanza kuwavuruga. Sasa hii ni hasara. Hii ni kitu ambaye haiwezi kubalika mtaani kwetu hapa, mpaka huyo kijana apatikane. Na mimi kama Bwana Kombo Sitaketi chini kungoja hawa watu wanafanya mambo kama haya. Hatuwezi wakubali. Hatuwezi kubali kuongozwa na watu ambao hawana mwelekeo. How can a blind man lead other blind people? Hiyo haiwezekani.
No, that was number one on trending na sahii naona mambo tofauti. Look at this guy.
Ano?
Kombo bana.
Ai, manze huyu mzee anasumbua bana. Nani anamfanyia social media?
I think akona he has a nice team.
Eh, 'cause the last time I checked ni mzee.
Juu anasumbua, anasumbua.
Ni mzee anajuaje mambo ya TikTok? We must do something. Otherwise, Mhesh atatublame vibaya sana. Na unajua vile anakuanga akipata pressure. Ai ai ai.
Noma bro.
Easy.
But we'll deal with it. Sidhani ni kitu ya kutustua sana.
Yeah. But anakuja.
Yeah.
Tuseme tu kweli anakuja.
No, he's doing a great job, but you see we have to deal with it.
Yeah, definitely. Yeah. By the way, Eddie, wacha tu tubonge ukweli. Hakuna judgment or anything. Manze Marvin amelost. Inaweza kuwa ulimmurder.
Zii, mbona ufikiri we wacha hizo bana.
No judgment, no judgment.
Mbona ufikiri mnaweza madam seka huyo?
Eddie nakujua.
Mimi nakaa kufanya kitu kaa hiyo?
Eh, mambo za Mhesh unakuwaga ruthless vibaya.
Hapana. Lakini hapa siwezi maliza bro.
Uko sure?
No. Hata tuache kuongea, siwezi maliza huyo msee.
Eh.
Siwezi azi, come on. Mimi, hebu kwanza by the way, everything incriminating by the way, hiyo story kipersist, hebu delete hizo vitu zake zote zenye tumekuwa tukinini.
Okay. Eh. Ah, by the way, ndo in case tukue questioned, makarawa si tu nini?
Zidelete, zidelete, zidelete manze.
Eh, right away bana.
Zidelete. Lakini usifikirie hivyo bana. I'm not that kind of a guy.
Ah, mi hata si hivyo. Sisi ni boys, ningependa kama umemurder at least ujue hii body tunaweka wapi, unajua?
Namaliza aje? Hapana, we wache.
Eh.
Hebu tuende kwanza tukakule lunch. Hizo ni story gani unaniambia?
Mhesh amekutumia za lunch?
Ziko, we tuende.
Ah, sawa.
Alisema kesho maendeleo.
Ah, mchungaji.
Ah, ndio niko around.
Uko around eh? Ah.
Yes, nimekungoja hapa sana.
Mchungaji, habari
Yes.
Karibu, karibu, karibu.
gani?
Asante sana.
Karibu, karibu.
Karibu,
Asante.
Welcome,
karibu, karibu.
Ah, ndio.
welcome, welcome. Yes.
Glory.
Ini.
Oh, glory.
Karibu, karibu.
Naam.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu mchungaji.
Yes.
Nashukuru sana.
Hapa ndio tunafanyiaga kazi.
Na tuombe. Mungu Baba, ni asante kwa kutufikisha mahali hapa tunapojadiliana, ukuwe pamoja nasi na tunashukuru kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amina.
Amen.
Ini.
Karibu mchungaji, karibu mchungaji.
Yes.
Karibu sana.
Yes.
Uko salama?
Niko mzima nashukuru.
Okay.
Bwana amekuwa pande yangu sana.
Okay.
Siwezi complain.
Ah, pole sana umekaa hapo kidogo.
Yes.
Ni mashughuli za kushughulikia wananchi wa hii ward yangu.
Yes. Ni kweli.
Yeah, and mchungaji, you really do an amazing job, yeah?
Ini. Sana.
Amen.
See, your prayers, your words of encouragement,
Yes.
Amen.
it really keeps us, unajua tunasema uongozi unatoka kwa Mungu.
Ni ukweli.
Amen.
Na bila maombi yako, sidhani Mungu angempa Mhesh hekima ya kuongoza
Ni ukweli sana.
Ni
wananchi.
Ni ukweli.
kweli kwa sababu hata maandiko inasema
Yes.
amebarikiwa mtu yule anayetafuta uso za Mungu.
Yes.
Ni kweli.
Mchungaji, tunakushukuru manake vile umetusaidia kuweka our community in order.
Yes. Amen.
Ukiangalia watoto wa mama, vijana wote wamekimbilia kanisani na hilo ni jambo nzuri, linasaidia Mhesh kufanya kazi vizuri bila tashwishi yoyote.
Amen. Amen.
So tunafurahia tukikuona.
Yes.
Nashukuru sana.
Ini.
Jambo kuu ambalo nimeleta hapa mheshimiwa, unajua vizuri kabisa kama ndugu yangu alivyosema, kanisa imeshika watu wengi na katika hii community, especially katika hii ward, unaona kama vijana wameacha mihadarati, na
Yes.
Kweli.
ni kitu tunashukuru sana, tunarudishia Mungu shukrani makubwa kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo sisi, mimi kama mchungaji mkuu wa kanisa nimesema nikuje nikuone kwa sababu tulijuzi tumefikiwa na mambo mengine ambayo si mazuri sana mbele zake Mwenyezi Mungu.
Yes sir. Magani hayo?
Kuna watu wamefika wanataka watubomolee kanisa, na according to my investigation hapa kule ni watu your close associates, ni watu mko nao pamoja, ni watu mnasikizana kwa njia moja ama nyingine.
Oh.
So ndio ningependa kuomba, mambo kama haya si mazuri kabisa, na kwa hivyo ningependa kuwasilisha ombi langu mbele yako. Kanisa isibomolewe tafadhali. Hii ni kanisa inasaidia jamii, especially katika hii ward yetu.
Sasa mchungaji, kuna mambo kadha wa kadha inaendelea yenye mimi kama mheshimiwa wenyu sina control of it.
Yes. Yes. Okay.
Ni vitu zinafanyika, vitu zenye wewe mwenyewe hata kama uko na power hakuna kitu unaweza fanya.
Lakini sasa mheshimiwa, naulizaje? Ni sawa hata kanisa inaweza bomolewa, tukatai.
Yes.
Maybe project inaweza fanyika. Lakini mbona mbomoe kanisa mtengeneze baa? Kusema tu kweli.
Ndio tumeradi UK, yani hapa tunauza XUK items. Kila kitu ya kitchen yenye unahitaji tuko nayo. Wewe ni mpishi, tumekupaga. Ha, pia toys tuko nazo, box ama hata moja moja. Pia kwa show tumekupaga. Duvets, bed sheets, maguo za watoto, za watu wazima, carpets zote tuko nazo. Diapers za watu wazima na watoto sorted. Hapana kaa bila kujiangalia kwa kioo. Wale pia wa bedsitter tumewasort. Ma high density ndio tuko nazo. Ehe, waipe mona tunaweza kakusort. At DMV Shipping, we bring you quality XUK toys and household items that you can trust. Tuko wapi? Eastern Bypass, hapo tu karibu na Afro Sayari. Ukiingia na hiyo njia utapata Viken Industrial Park. Si hatutengenezi bar sisi, hatutengenezi club. Ni venye tu nakwambia kuna vitu zingine zinafanyikaga kwa hii dunia, kitu huwezi explain.
Sasa huwezi explain kubomoa kanisa kutengeneza baa.
Sasa kama lakini mchungaji, pia wewe ukiangalia Judas alikuwa disciple wa Jesus.
Yes.
Unaweza explain kwa nini alimsaliti?
Unaona sasa hii mfano mzuri umetoa sana ya Judas. Judas alinunuliwa na kwa sababu ya tamaa ya pesa ambayo tunapinga kabisa isikuingie wewe kama mheshimiwa. Usifanye wale watu wako na pesa zaidi yako kukununua ukaweza kufanya mambo maovu ambayo inaweza kutoa karibu ikupeleke mbali na Mwenyezi Mungu.
The big reason ama sababu kubwa ambayo mheshimiwa ajui atakuelezaje
Yes.
Yes.
swala hili ni kwa sababu hata watu ambao wako kanisani wenyewe waliimba wimbo wanauliza, wanasema hawajui ni nani, hawajui kanisa litajengwa na kina nani.
Wacha nikukate hapo kidogo. Ukisema walisema wanaimba hawajui kanisa itajengwa akina nani. Hiyo wimbo ukisonga hapo mbele kidogo, mstari wa mbele kidogo, inasema kanisa litajengwa na kina baba, kanisa litajengwa na kina mama, kanisa litajengwa na watoto, kanisa litajengwa na wazee. Hivyo basi ukiniambia hawajui kanisa litajengwa na kina, tayari kanisa tumejenga, nyinyi mnabomoa kanisa. Unaona, kanisa ya Warumi ilipojengwa na mtumishi Paulo wakiwa pale Macedonia. Sasa hapa tukianza kuangalia, tukianza kubomoa kanisa saa hizi, tutafika mahali pabaya na society haitajengeka katika msingi ya kanisa.
Yes.
Yeah.
Ndio unaona tunatoa vijana katika miadarati, na tukianza kutoa vijana kwa miadarati, na nyinyi mnafanya hiyo nyumba ya Bwana ambao wanaenda kwa hekalu, mnataka kubomoa hekalu, mrudishe watu duniani, mrudishe watu Sodoma na Gomora, mrudishe watu katika pombe, mrudishe watu katika anasa, mrudishe watu katika usherati, mrudishe watu katika.
Okay, mchungaji, ni hivyo.
Mchungaji sasa unajua tuko na watu wengi sana hapa nje wanataka kuona mheshimiwa. Unajua mheshimiwa sio mheshimiwa wa mchungaji peke yake.
Ni kweli, lakini lazima unipatie nafasi.
Tuko na
Hamtabomoa kanisa. Kwanza we mtumishi wewe, nimesikia umehusika na kupotea kwa Marvin, huyu jamaa wa social media. Umehusika katika kupotea kwake. Jamaa saizi hajaonekana siku kadhaa, na ni wewe unasemekana, kwa sababu ni wewe huwa ana blog mambo juu yako, saizi amepotea siku kadhaa tujamuona. Wewe umempoteza. Sasa wewe unataka kubomoa kanisa. Wewe hujaokoka. Wewe ni mtu wa dunia. Wewe utasonga, wewe utachomeka katika an
Ede, Ede, Ede.
Mchungaji,
everlasting fire.
Ede.
You are going down.
mchungaji, please, please, wacha mtu.
You will burn in fire. You are going to be burned. Wewe ni malaika wa shetani. Wewe ni mtumishi wa shetani.
Ede, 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 tafadhali.
Mchungaji, tafadhali, eh?
Naona ni kama Holy Spirit imemchukia.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali,
You are going to burn in hell.
Mpeleke nje
If
tafadhali.
tafadhali.
you not refrain from your evil ways, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all shall be given unto you.
Mchungaji, mchungaji, mchungaji,
Everything that you do in this office without God is in vain, and you are going to die. You are going.
mchungaji, we ni mchungaji, we sio Mungu, tulia. Mambo ya watu kuchomwa hiyo wachia Mungu na shetani. So we chomoka.
Hata wewe mwenye nitoa wewe pia utachomeka kwa moto.
Unajua? Ni sawa, haina shida, utakuwa hapo.
Utatupwa katika bottomless pit.
Haina shida, twende tu. Tungoje hiyo siku.
In the book of John 11:35, Jesus wept. And these are some of the reasons why Jesus wept. Mtaungua. Kwendeni huko.
Utapona mchungaji. Eh? Ede, kwani pastor kichwa imeacha kumuluka?
I've also never seen him like that. Sijai muona hivyo.
Unajua pia inasemekananga mtu akibehave hivyo ni kama amekunywa kakitu.
Ni possible to do they take Holy Communion in the church?
Eh, wanakunywaga.
So there is alcohol there.
Of course.
Na mbona hataki baa ikijengwa?
Anyway.
But you see, sometimes maybe he's affected. Unajua siku hizi hakuna pesa sana. So saa ingine when the offering goes, sadaka ikienda chini, anaweza tafuta mahali ya kuja kuleta makasiriko na emotions.
Okay. Na nimesikia hata washirika wanaenda huko ni vijana wa kwenda kureform.
Na ni drama tu analeta. I think ni mahali ya kurant alikuwa anatafuta kwa sababu I think hii hata kubomoa kanisa, it might actually come through for him. There are rumors kuna kondoo anakula huko. So tukibomoa kanisa, there will be no even platform to discuss such issues.
Okay, ndio amenona hivyo.
Kwa ananona aje kuliko kondoo zake zote? Surely.
Anyway, sasa kuna kitu ametaja.
Gani hiyo?
Hiyo ati mambo ya Aroko, ati Aroko amepotea.
Yeah, nimesikia.
Do you have anything to do about it?
No, Mhesh, come on.
Ah.
Would I know something kitu serious kama hiyo alafu nikose kukwambia?
Ende for sure kabisa, uko sure kabisa 100% hujui mambo ya Aroko ameenda missing?
100% cocksure, Mhesh, sijui kitu yoyote kama hiyo. I have no idea.
Okay. Ni sawa, ni sawa.
But we could have asked if it's a prophecy or something. Maybe it has not yet happened.
Oh, anyway.
But sijui.
Ni sawa, ni sawa. You find something, find a project that can keep us busy. Eh?
Today, eh?
Eh, leo.
Sawa sawa, on it.
Bado zinatembea pole pole.
Sawa, asante Mhesh.
Kulikuwa na kijana anaitwa JPK.
Nice.
Yeah,
So hapo mnasema kazi imeenda vizuri.
Kazi imeenda vizuri sana.
Hizo video zenye tumefanya ni vitu zitaenda viral kabisa.
Viral kabisa. Nataka nikae chini niziedit, alafu ni post kila mahali.
Oh.
Hii itanasa.
Umeke chua sijakura kura mdomo.
Hapana, hapana, hapana.
But Mhesh, Since I had suggested we have a real crowd, a real crowd, and we didn't have it clearly.
Ah, perfect. Yes. Yes.
I think Jay will have to do his thing.
Which thing?
He will have to put a crowd on the images, yeah.
AI.
Yeah.
Nice.
Explain, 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 explain.
Yeah, I can do that.
Mnasema nini? Siwaelewi.
Picha itakuwa ni wewe unaonekana uko hapo mbele, kisima iko, umelaunch, lakini watu wataonekana wakisema wako na placards zimeandikwa JPK tosha.
Ah, nice one. Hiyo ni mzuri kabisa hiyo. Mko itatokea lile.
JPK tosha. Kabisa, watu wa huku.
Itatoshea lile.
Okay.
Watu wa huku watakuwa hapo.
What about the video? Video, pia video itakuwa na watu.
Ni video ya watu hiyo tunatoa kwa kompyuta.
Oh.
Tunatengeneza watu wa kompyuta, tuweke nyuma yako.
Ehe. Kabisa.
JPK tosha. JPK tosha.
Yeah. Ah, nice. Sasa mumeke sure pia mumeongeza hii mambo ya two term.
JPK tosha. Ah,
Okay.
Mumeke sure mumeweka watu wanaimba two term, two term, two term, two.
Yes.
Wananchi.
Speeches, speeches, speeches. Watu watakunywa speeches, Kinyanjui. Yaani hata hauna haya. Yaani wewe unikujie kwangu, uniaibishe. Niende nikaambia mama vile utatuletea borehole. Borehole gani? Hii. Hii yenye haina maji. Shame on you. Yaani wewe hauna haya. Mko hapa mkidanganyana. Kuja huku. Unaenda wapi na pia wewe ni mmoja wao? Eh? Kinyanjui, hauna haya.
Mama Bobo.
Ma, nitulie nini? Kwanza nyinyi wawili ndio mnamdanganya. Badala mmwambie ukweli vile vitu ziko kwa ground, nyinyi mnamdanganya akisema maneno zake za uongo.
Mama Bobo,
Nyamaza. Eh? Ni nini hujaniambia? Yaani mimi hata siwezi enda soko kwa sababu ya aibu vile nidanganya wa mama. Kinyanjui, sikia. Sikia na unisikize vizuri. Endelea na hiyo ujinga unafanya. Ile kitu itatokea, usini blame. Nimesema usiniongeleshe. Umesikia? Eh. Shame on you.
Kazi yenu ni gani? Kazi yenu ni gani nyinyi wawili? Eh? Mnaacha aje niongeleshwe kama mtoto mdogo na mama Bobo? Alafu kitu ya kwanza, mama Bobo ametoka wapi? Na tulisema hii mambo hapa hivi kusikuwe na watu. Hmm?
Mhesh, sasa lakini hatungeweka roadblock huko.
Hii ni njia ya wananchi.
Of course, munalinda ground, lazima muweke roadblock, lazima muweke sure hakuna watu wanapita pita. Hizi ni maitu gani sasa mnanionyesha sasa? Mnafanya mama Bobo ni dharau kama mtoto wake. Sasa hapa kungekuwa na watu wengine mama Bobo akiniongelesha hivyo, eh? Wangenibeba aje? Wangenibeba aje?
It will not happen again.
Fanyeni kazi yenu, si mambo it will not happen again. Mfanye kazi yenu. Fanyeni kazi yenu inafaa. Mnakula pesa ya kaunti bure.
Apologies, sir.
Mnakula pesa ya kaunti bure.
Apologies, sir.
Wachana na mambo na apology. Lazima tuonyeshe power. Lazima tu exercise power. Sisi ndio tuko kwa ofisi. Mama Bobo ako kwa ofisi.
Ah.
Mama Bobo ako wapi?
Kwa soko.
Ako kwa soko. Soko na ofisi. Hizo vitu zinaletana hata karibu. Hata zinakaribiana. Nyinyi mnanikasirisha ninyi. Mnanikasirisha.
Wananchi wanaimba.
Sio kila saa hapa tunajipata kwa mhadhara zenye. Hapana, no way. Hmm?
Edi, unafaa kuwa una control ground kabla nifike kwa ground.
Mhesh, relax.
What now? Oh, this is not good.
What is it?
This is not good. Mhesh, you are trending again.
Yes. Kutrend tena.
Jay, do your job. Let me do mine.
So people believe that you're capable of murder now. Eddie, you owe us an explanation. What happened to OT?
Mada. Mnaongelea mada.
See what they are saying.
Hii wanataka kunimaliza. Hii ni mtu anataka kunimaliza sasa. Hii ni mtu anataka kunimaliza.
Oh, God.
Hakuna mahali naenda.
I can't survive prison.
Ama tufanye, I think kitu tufanye, tuende tu report police station.
No, you can't go to the police.
Yes, yes.
That will only make you look guilty even if you don't do anything.
Lakini sasa tukikaa hapa doing nothing alafu
Exactly.
hapana, tuna need kwenda tu report hii mambo.
And Eddie, if you had something to do with this, please just come out clean. We cannot fall for your mistakes.
I hope uhusiki. I hope uhusiki. Hapa nafaa ni kuprotect, nafaa kuprotect hii kiti yangu. I hope uhusiki.
Oh my, oh my, oh my, what happened to
Hiyo mambo unasema oh, tusiende police station, tusiende police station.
I'll handle it.
Just handle it. Hiyo ndio kazi unafaa kuwa unafanya, ku
I'll deal with it.
you?
handle things.
Better. We are not going to prison.
And you are not handling anything. Ah. Welcome to Trio Fuels. Petroli 174, diesel 162, gas nayo 100. Usitembee na gari chafu. Splash and dash tumekupaga. Hata kwa kukura tumewapaga pia. Tuko Thika Road, Roasters Roundabout. Ukiingia ni kama unaenda EABL, utatupata hapo.
Mtaa unangoja. Viongozi wanapita, lakini
Mhesh bana. Halo huyo. Nataka na Mhesh bana.
Shughuli gani hii tena?
Na shughuli tulikuwa na yeye bana.
Kuna shughuli na tushamaliza.
Eh?
Kuna shughuli alikuwa ametukanja na tumeshamaliza, sasa tunangoja kichere yetu bana.
Tushamaliza mboka.
Hebu tusimame hapa. Mhesh.
Ni nini, ni nini, what is it?
Ah, Mhesh rada rada. Ai, rada ni gani?
Muko salama?
Hiyo mboka
Ah, si tuko bado.
Boka gani mumemaliza?
Ile shughuli.
Shughuli.
Eh, ile shughuli.
Yeah, 2 days ago ulitupanga na tushamaliza mboka, tunataka kichele.
Haya, tuchekeshe Mhesh.
Bado siwaelewi hata niwachekeshe, ni sijui kishere, mnaongelea nini? What the...
Melvin tumeshamdasu wenye ulisema. Ule msee amekuwa akikusumbua.
Melvin.
Ule blogger ule.
Broga.
Yeah.
Ule ulituambia hivi.
Mnaongelea Marvin.
Huyo tumeshamsunda.
Huyo tushamaliza hiyo mboka.
Huyo.
Mhesh, what is this about?
Hata mimi sielewi mumemsuta wapi?
Tumeshamsunda Mhesh, lakini hatujamnyuria sawa. Sasa tunangoja utuchekeshe kichere yetu ya kumsunda kwanza. Alafu sasa ukishatuchekesha tunamnyuria tunampeleka kwa baba venye ulisema.
Tushamaliza.
Tunafuata oda yako.
You know, hii kazi is not simple.
Sio rahisi mhesh bana.
People think that is simple.
Si rahisi.
Si rahisi.
It's not. Si rahisi.
It is not. Sasa imagine unapata ati bibi amewashwa na mzee. Mzee anawasha bibi. Au bibi yako na kazi za kunipigia nifanye?
Kwani wewe ni pastor?
Yeah, good question. Am I a pastor?
Wewe ni mheshimiwa.
Yes, mimi ni muhai. They hawajuagi. Alafu unapata nyakarika nyingine, kazi yake ni blogging. Blogging, kukaa tu kwa kiti, yeye tu ni computer, computer, computer.
Anafanya shughuli gani?
Unapata ati ananiharibia jina.
Na matusi.
Ay, ay, ay.
Ananiharibia jina.
Aje.
Anasema sijui nimekula pesa ya what?
Anaitwa nani huyo mtu umesema?
Maverick, Marvin Aroko. Yani ako na kazi za kukaa chini aniharibie jina na hata haku campaign. Si wale watu mwenye walinipatia kura.
Si ndio alikupea kura sisi,
Tulikuchagua.
Nyinyi ndio mlinipea kura.
eh.
Kweli.
Ni Marvin alinipea kura.
Sio yeye.
Sio yeye, sio yeye.
Ako na kura tu moja mhesh.
Ako na mmoja na najua hakunivutia.
Eh.
Mimi nawaambia, that is the only guy mwenye aki Mungu akishukua, mimi nitabaki very clean. Very, very clean.
Mwesh, tupatie hiyo mboka.
Eh?
Patie hiyo mboka.
Boka.
Hiyo ni shughuli ya one time. Ati umesema unatakaje na yeye?
Tumshughulikie, tumshughulikie.
Kwenda aende mbinguni.
Ah, hiyo ndeka zero.
Hiyo dakika zero.
Aende mbinguni.
Hiyo tutashughulika.
Hiyo ndeka zero.
Haina shida.
Hiyo tunashughulika.
Haina shida. Mimi maombi yangu ni aende mbinguni.
Ah, si utajua venye tutafanya shughuli zetu 1 2.
Tutashughulikia hiyo.
Eh?
Eh.
Haina, no worries. No worries. Mimi ni muhead.
Tukiwa naye tuko sawa.
We
Yes.
Yeah, tutashughulika.
tunakuaminia wewe.
Lazima tumtume.
Ede, tufanye hivi eh?
Yes.
Nataka ushughulike hii mambo. Hmm? Vitu zingine zifai kuwa zinanipata off guard hivi kana hata bado sijajipanga. Ay, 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 hizo ni nini? Shughulika hii mambo, mimi wacha niingie hapa alafu ukishughulika uniambie kumeenda aje.
Sawa boss.
Sawa sawa.
Sawa.
Take charge, take charge.
Okay.
Wacha niingie hapa ndani. Nisaidie, where are my phones?
Unaonaje?
Sawa.
I come with the rest.
Okay.
Je,
Eh.
Did you know about this? No, Mhesh aliniacha parking, akaniambia naingia pub ku blow off steam. Sikuwa najua history ya job.
My goodness. Mmemsunda wapi?
Zetu zetu tu, zetu zetu tu, unajua
Mali zetu zetu machoche.
We go with them, eh?
kabla tuchekeshe hatuwezi msunda.
Yeah. Ingieni hapo tuende.
Labda uchaguzi ukikaribia, tutamuona tena mtaani, tabasamu na kofia ya chama, akisema ndugu zangu, safari bado. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishi, lakini safari tutakumbuka ahadi za JPK.
Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia. Wananchi wanaimba, matumaini yanaishia.
Lakini safari tutakumbuka.